Mkanisa ndio Wakristo walikuwa na ndio wangali. Wale wenyewe wanasema ukweli ni wachache, wengine anakwambia hivi, kumbe ile maneno yenyewe alisema hataifanya. Yaani Ibilisi ni mjanja sana. Na tena Biblia inasema tuwe na hasira. Yaani unaweza kusikia mbaya mtu anakuchokoza ama amekufanyia mambo mengine, ila pamoja na hiyo hasira ambayo amekufanyia na hiyo kosa ambayo amekufanyia, labda gari yako aliigonga akaharibisha, ama mambo mengine ameifanya, amekutusi na mambo mengine amekupiganisha, uwe na hasira. Lakini Biblia inasema hapa, mchana isipite ungali na ile hasira, usimupe shetani nafasi, ili usimupe ibilisi nafasi. Mtu ambaye anachunga hasira ni wale wale watu ambao wanapatia ibilisi nafasi, ni wale watu ambao wanaua wenzao. Unaona mtu kabisa mwenzake alimfanyia kosa, lakini hiyo kosa anasema kama amesamehe, lakini ndani mule ndani angali anasema huyu mtu mwenyewe alinifanyiaka, na labda angempata nafasi yake yeye peke kwenye iko na mamlaka juu ya ule mtu, angemmalizia maisha. Lakini Biblia inatuambia hapa tusimupe ibilisi nafasi. Kila mtu ana uwezo ya kutokumpatia ibilisi nafasi, ana uwezo wa kutompatia mapepo mashetani iweze kupata nafasi katika maisha yake. Kila mtu ana uwezo wa kuweza kukataa kwa shetani, acha hii sitaifanya, hii sitaifanya, kufuatana na neno la Mungu hisi inatufundisha. Biblia inatuonyesha hapa walio wengi wanaweka hasira, walimfanyia hasira, mwaka imepita ama wiki imepita, angali nayo. Anaweza kuwa mume angali na hasira juu ya bibi yake, na unaona, au mke angali na hasira juu ya mume wake, na ndio maana unaona nyumba nyingi zinabomoka, nyumba nyingi hata wanauana, mume anaua mke au mke anaua mume. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuweka hasira, kwa sababu ya kutokusamehe. Njo watu wanampa ibilisi nafasi. Mtu anaendelea kusema mambo ambayo imepita, hayuwe kama hapa duniani tuko watu wa kupita, na ni lazima tutengeneze kwenye tutaenda, tufate neno la Mungu ili siku moja turithi ufalme wa mbinguni. Shabaha kubwa ya kuwa Mkristo ni kuingia mbinguni. Sio mtu aonekane, sio mtu aonekane ana pesa nyingi, aonekane ana hiki na kile, aonekane kabisa yeye ndio iko kukichwa iko kutope. Bila Yesu ni bure. Ni lazima tutafute kupata Yesu katika maisha yetu. Ukipata Yesu katika maisha yako, ama tukipata Yesu katika maisha yetu, ibilisi hana nafasi, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, tumtii Mungu na tumpinge shetani naye atakimbia. Wakati ibilisi anataka kuingia, anaingia kwa wale ambao wanampatia nafasi, wale ambao hawatii neno la Mungu, wale ambao wanachunga hasira, wale ambao wanapenda kulipisha kisasi, wale ambao wanaenda kwa wafumu. Wakristo wengi leo anaitwa Mkristo, anaitwa mtumishi, anaitwa labda anaitwa profeti au mtu mwingine, kwa sababu manabii wanakuwa wengi leo, lakini wao ndio wanakuwa washirikina ambao wanatafuta wawaulizie kuwafumu, ama ni wale wale wenyewe wanaenda kuwafumu. Wamempa ibilisi nafasi kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya fitina, kwa sababu ya uongo na mambo mengine ambao wametayarisha. Wewe na mimi ambayo umenifuata, usimupe ibilisi nafasi. Tusimupe ibilisi nafasi. Sisi tujazwe Roho Mtakatifu kila dakika. Tukijazwa nguvu za Mungu, ibilisi hana nafasi katika maisha yetu. Mwenye anaongozwa na Roho wa Mungu ni mtu mwepesi wa kusamehe, ni mtu mwepesi wa kutokuweka hasira mpaka ibakie maisha yake, ile hasira iko pale pale. Mtu ambaye anajaa nguvu za Mungu anakuwa na upendo, na Biblia inasema tumupende hata adui zetu. Hatutapenda tu watoto wetu, ndugu zetu, marafiki, hapana, hata adui yetu. Kumpenda namna gani? Tusimtakie mabaya, tumuombee.
Kwa hii neno mfupi ambayo tunatoa leo, wewe ujiulize, je, umempatia ibilisi nafasi ama hapana? Je, unachunga hasira mpaka siku ngapi? Je, umekuwa Mkristo ambaye unaenda mbinguni ama unapenda dunia? Basi tunaenda kuomba Mungu. Ikiwa unataka kabisa usimupe ibilisi nafasi, ondoa hasira, ondoa chuki, ondoa ugomvi na mambo mengine na uongo na ile vile dhambi zote ambazo zinakubana. Na ikiwa ungali na mambo mengine ya kusema ule alifanyake hivi na hivi, basi tunaenda kuomba Mungu. Na wewe mahali ulipo uanze kuomba Mungu pamoja, ili aweze kusamehe yale yote ambayo umepitia, na kisha Mungu atakukumbuka katika mahitaji yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea wapendwa ambao wanatufuata hapa na kwa mbali, wale ambao wanataka kujiunganisha na wewe. Mungu, wasamehe wao peke yao wanajieleza mbele zako. Na wewe Mungu ambao unachunguza mioyo, unaona ile ambao wamesema. Pamoja na hiyo Bwana, wana mahitaji mengine ya maisha. Mungu ende kuwakumbuka na watendee mema. Asante Mungu kwa sababu unapobariki hakuna kulaani. Tunawatakia baraka kutoka kwako. Asante, tunawatakia ulinzi na uponyaji, na uwakumbuke kwa mahitaji na miradi yao, katika jina la Yesu Kristo. Amen.